Watanzania, mmeona hiyo video ya mochwari ya Mwananyamala niliyoiposti sasa hivi? Mmeiona? Hiyo ni mochwari moja nchi nzima, ni mochwari moja. Watanzania, hatuwezi tukairuhusu serikali hii iliyoua wananchi, iliyoua Watanzania, ili ishikilie madaraka ikaendelea kubaki madarakani. Hatuwezi tukakubali kuwa watumwa kwenye nchi yetu. Sasa hivi tunashikiliwa, serikali hii sasa hivi inashikilia madaraka kwa bunduki. Sasa hivi Watanzania tuko yani kama tumetekwa, tunashikiliwa kwa bunduki, kwa mtutu wa bunduki, tunatawaliwa kwa bunduki. Hata mkoloni mweupe hakuweza kufanya kitu hiki tunachofanyiwa na Samia. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali serikali hii ikaendelea kubaki madarakani au Samia akaendelea kubaki madarakani. Sio kwa mauaji haya. Yoyote anayeongelea maridhiano na serikali hii au na Samia Suluhu, huyo lazima kapewa rushwa, lazima ana manufaa yake binafsi, kapewa hela. Huyo sio Mtanzania. Watanzania, tuikatae serikali hii, tuwakatae wabunge wote waliopata ubunge huu kwa damu za Watanzania. Hili ni bunge la damu, bunge la damu, madiwani wa damu, serikali ya damu, wakuu wa mikoa wa damu, waziri mkuu wa damu, rais wa damu, serikali ya damu. Tusiikubali. Tarehe 9 Disemba, kila Mtanzania, tusiwaachie Gen Z, kila Mtanzania, wote tumeumia, wote tumeguswa. Tarehe 9 Disemba hakuna mtu kubaki ndani, hakuna mtu kubaki ndani tarehe 9 Disemba. Na tukumbuke kwamba this time dunia nzima itakuwa ina watch, dunia nzima itakuwa inaangalia. Tusikubali, lazima tuwaondoe madarakani, lazima tuwaondoe. Na nawahakikishieni hakuna urais wa Samia, anatoka, anaondoka huyu, anaondoka. Sitaki kuongea mengi, anaondoka.